Is suitable for general viewing.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunapokutana nawe mpenzi mtazamaji katika kipindi chako kipendacho cha Ramadhan Quiz Show. Na alhamdulillah ni mwaka mwingine tena, msimu mwingine, msimu wa tano ambapo wanafunzi wetu wanaendelea kukumbushana na kushindana katika mambo ya khairi. Tayari msimu huu umeanza vizuri na Haidar Girls na vile vile Rabbani Girls wameshajikatia tikiti ya kuenda katika next stage. Na kwa sasa tupo na ndugu zetu kutoka Wamy High School na Haidar Secondary School ndio wanaopambana, na tunawatakia wote kila la khairi. Na kwa wale ambao ni wageni katika mashindano haya ya Ramadhan Quiz Show, kawaida huwa tuko na sehemu mbalimbali kama vile Quran, Hadith, Tauhid, Fiqh, Sira na lugha ya Kiarabu, ambapo wanafunzi wanapewa nafasi ya kuchagua maswali kisha wanaulizwa swali walilolichagua, na mwishowe tutatoa matokeo insha Allah Taala. Na watakao tusaidia kutoa matokeo ni majaji wetu wawili, Sheikh Ratib Abdunur ambaye yuko pale na vile vile Sheikh Muhammad Abdullah. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Na timu zetu kama nilivyotangulia kusema, tuko na Wamy High School wakiongozwa na Yusuf Yaqub na Haidar Secondary School wakiongozwa na Zaid Shaaban. Nami ni ndugu yenu Muhammad Sheikh Ishaq, itakuwa nawasaidia wanafunzi wetu kuchagua maswali. Na tuanze ala barakatillah, tukianza na Wamy High School. Qur'an tuna maswali matatu, number 1 to 15. Each team wako na opportunity ya kuchagua maswali matatu. Kwa hivyo tuanze na Wami. Tafadhalu Yusuf wa ikhwanuk.
Number 7.
Swali la saba lasema Yusuf, Allah asema fa idha nuqira fi an-naqur. Ni nini maana ya neno an-naqur na ni nani atakayeitumia? Nini maana ya neno an-naqur na itatumiwa na nani? You have around 20 seconds to go.
Naqur inamaanisha trumpet na inatumiwa na Israfil. Naqur inamaanisha trumpet na inatumiwa na Israfil.
Trumpet ambayo itatumiwa na Israfil. Ndugu yetu Yaqub wana wenzake wamelenga. Your first question, Haidar Secondary School.
15.
Nambari ya 15 katika maswali ya Qur'ani yasema, taja sura tatu ndani ya juzu amma imetajwa neno hal ataka. Sura tatu ndani ya juzu amma imetaja neno hal ataka. Ni mchuano kati ya Wamy High School na Haidar Secondary School. Ni msimu wa tano katika msabaka wa Ramadhan Quiz Show. Ndugu zetu nawakumbusha, you have 15 seconds to go. 3 surahs that have the word hal ataka.
Imetajwa na ukti.
10 seconds to go. Sura tatu ambayo ina neno hal ataka. Naam.
Suratul A'la, Suratul Ghashia, Suratul Balad.
A'la, Ghashia, Balad. Ndugu yetu amesema suratul A'la, Ghashia na Balad. Jawabu ambayo ninayo hapa ni suratu Naziat, Buruj na Ghashia. Naziat, Buruj na Ghashia. Swali lenu la pili Wami.
Number 3.
Nambari ya tatu katika maswali ya Qur'ani tukufu yasema, isome sura inayoanza na aya imewashughulisheni kukusanya mali. Isome sura inayoanza na aya imewashughulisheni kukusanya mali. Maswali kutoka Qur'ani tukufu.
Natarajia pale nyumbani tumekaa kama familia tukifuatilia, tukifaidika, tukijaribu kujibu maswali haya. You have around 10 seconds. Sura inayoanza na aya hiyo
سورة التكاثر.
isome, isome.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Ahsant, jazakallahu khairan. Ndugu yetu amelenga, swali lilikuwa ni isome sura inayoanza na aya na ameweza kutusomea. Swali lenu la mwisho katika Quran, la pili afwan.
Number 2.
Nambari ya pili katika maswali ya Quran inasema taja aya mbili tofauti inayotaja ibara la ilaha illa Allah. Aya mbili inayotaja ibara la ilaha illa Allah. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na ndugu zetu wana 20 seconds. Naam.
Fa'lam annahu la ilaha illa
Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ya pili, angalia judges.
wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa.
Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Barakallahu fik. Jazakallahu khair. Kuna nyingine pia, wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Haya, swali lenu la mwisho katika Quran, Wami High School 1 to 15. Natarajia mna habari ya zile ambazo tayari zimeulizwa.
And number 10.
Nambari ya 10 katika maswali ya Qur'an yasema al-akh Yusuf, nini maana ya aya ifuatayo? Nini maana ya aya ifuatayo? Ud'uni astajib lakum. Maana ya aya ifuatayo, ud'uni astajib lakum. Kumbuka mtazamaji, kipindi moja katika malengo yake ni kukuelimisha. Kwa hivyo makinika, fuatilia ili uweze kuelimika. Naam Yusuf.
The ayah means call me and I will respond to you.
Again louder.
The ayah means that call me and I will respond to you.
Call me and I will respond to you. Hiyo ndo jawabu Yusuf ametoa na amelenga. Allah anasema niiteni nami nitawajibu. Ukiwa una tatizo, shida, dhiki ya aina yoyote, elekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataitikia mwito wako, hasa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Your final question in Quran
Number 5.
number 5. Number 5 says, ni kisa cha nabii yupi neno bismillahi limetajwa na ni sura ipi? Ni kisa cha nabii yupi neno bismillahi limetajwa na ni sura ipi? Yes.
Qissatu Nabi Suleiman.
Qissatu Nabii Suleiman.
Suratu An-Naml.
Kisa cha Nabii Suleiman, sura ni Suratu An-Naml, na ndugu yetu Zaid amelenga na wenzake, barakallahu fikum. Hapo ndipo tumefikia kikomo katika maswali ya Qur'ani tukufu, na kama tunavyoona msabaka umeanza kwa kasi kabisa, ni vigumu kutabiri mshindi, lakini tunawatarajia wote washindani kila la khairi insha Allah taala. Tunarudi kwako Zaid, 1 to 10 in hadith.
2.
Nambari ya pili katika maswali ya hadithi yasema, ni wakati gani husemwa Allahumma inni a'udhu bika min an adilla au udalla au azilla ila akhir ad-du'a. Ni wakati gani Muislamu husema dua hii? Kumbuka Mtume ametufundisha dua nyingi kwa nyakati tofauti tofauti. Ni vyema Muislamu ajifunze dua hizi. Na powakumbusha ndugu zetu, we have around 15 seconds.
Mtu akitoka kwa nyumba.
Asema mtu akitoka kwa nyumba, na ndugu yetu amelenga pindi unapotoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika min an adilla au udalla. Ikiwa haujui dua hiyo, basi Zaid anatukumbusha tuweze kujifunza insha Allah taala. Naam. Your first question in hadith.
Number 1.
Nambari ya kwanza katika maswali haya ya hadithi nasema, ni nini maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, manabii wote baba yao ni mmoja na mama zao ni tofauti? Maana ya kauli ya Mtume, manabii wote baba yao ni moja na mama yao ni tofauti.
Different qawms.
Naam.
And they were all given one message and they were sent to different qawms or different groups.
One message but sent to different groups. Jazakallah khair Yusuf. Imani yao ni moja lakini sharia yao ni tofauti. That is the answer that I have. Imani ya mtume wote ni moja, imani ya Kiislamu, sharia yao tofauti. Naam, your last question in hadith.
Number 3.
Nambari ya tatu yasema kwa mujibu wa hadithi misikiti tatu mitukufu zaidi ulimwenguni ni yapi? Kulingamana na hadithi, misikiti tatu mitukufu zaidi ulimwenguni ni ipi au yapi? Naam.
Masjid al-Nabawi, Masjid al-Aqsa, Masjid al-Haram.
Masjid an-Nabawi, Masjid al-Aqsa, Masjid
Haram. Masjid al-Haram.
Barakallahu fik ya Zaid. Your last question in hadith.
Number 9.
Nambari ya 9 Yusuf yasema asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, faidika na mambo matano kabla ya kufikiwa na matano. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, faidika na matano kabla ya kufikiwa na matano, yataje. Faidika na mambo matano, mpenzi mtazamaji, kabla ya kufikiwa na mambo matano. Ni wasia wa mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Tumsikize Yusuf akitutajia akiwa na around 15 seconds.
And
Angalia majaji, toa sauti.
you take advantage of your youth before your old age, your wealth before you become poor, your health before you become sick, your life before death, and the time you have before you become busy.
Barakallahu fik Yusuf wa jazakallahu khairan. Teamwork and speed is required here, na naona mumeweza kumudu hilo. Tumeweza kumaliza sehemu ya hadith na tunaingia moja kwa moja tauhid. Na tunaanza na Yusuf kabla hajapumua aweze kuchagua swali la tauhid.
Number 7.
Nambari ya 7 katika maswali ya tauhid, Yusuf yasema, ni nini maana ya al-ba'th? Taja dalili yake kutoka Quran. Maana ya ba'th na dalili min al-Quran.
And Ba'ath means resurrection.
Dalili from Quran. Swali yasema taja dalili kutoka Quran. You have around 10 seconds, Yusuf. Any verse about resurrection?
إذ بعث يا سامحك بلاوني.
3 seconds.
And إذ بعث فيهم رسولا منهم.
Barakallahu Yusuf, umejaribu lakini haujalenga sehemu ya pili. Latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum ama minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Zote hizo zazungumzia kuhusiana na alba'th. Naam, Haidar secondary.
Number 3.
Nambari ya 3 katika maswali ya tauhid yasema, malaika yupi aliyepewa majukumu ya kusimamia? Yes, correct question. Malaika yupi aliyopewa majukumu ya kusimamia mimea na mvua? Kuna choices: Israfil, Mikail, Jibril and Al-Atid. Israfil, Mikail, Jibril, Atid.
Okay.
Israfil, Mikail, Jibril, Atid.
Mikail.
Mikail, Mikail ndugu yetu Zaid amelenga. Tunarudi kwa Yusuf, swali lake la pili la tauhid.
5.
Nambari ya 5 katika maswali ya tauhid yasema, taja maana ya majina ya Allah yafuatayo. Majina yafuatayo maana yake. So tuko na majina kadhaa. Jina ya kwanza Al-Malik, jina ya pili Al-Hakim, jina la tatu Al-Khaliq, jina ya nne Al-Ghafur. Al-Malik, Al-Hakim, Al-Khaliq, Al-Ghafur. Majina manne kati ya majina 99 ya Allah. Na ndugu zetu kutoka Wami High School wana takriban sekundi 15, 15 seconds, 10 seconds. Yusuf, face the judges.
And Malik means the king, Hakim the just, Khaliq the creator, And Ghafur, all forgiving. Yeah.
Natarajia majaji wamekusikia ya Yusuf. Swali letu la mwisho katika tauhid, tunaenda kwa Haidar Secondary School. Your final question in tauhid.
Number 2.
Nambari ya pili, namba 2 inasema isome aya katika Suratu Muhammad inayoonyesha elimu ya tauhid inatangulizwa kuliko elimu nyingine yoyote. Isome aya katika Suratu Muhammad inayoonyesha elimu ya tauhid inatangulizwa kuliko elimu nyingine yoyote.
Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika.
Anasema Zaid, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Kufikia hapo tumeweza kumalizia sehemu ya tauhid, sehemu ya tatu katika msabaka wetu wa leo. Tumebakisha sehemu zingine tatu, lakini tutaweza kufanya hivyo kumalizia insha Allah taala baada ya pumziko fupi. Tuwaomba watazamaji msiende mbali, tutarudi hivi punde, tuwape ndugu zetu nafasi ya kupumua. Barakallahu fikum.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Kilele cha mfungaji ni jamvi la futari, lakini sio futari tu, bali ni futari iliyoandaliwa kwa hamu, ujuzi na mipango ya afya. Ndani ya msimu huu wa Ramadhan, Ladha Halisi inakuletea mandhari bora yenye kukuza afya yako ya kimwili na kiimani kutokana na mapishi ama maandalizi kemkemu yenye kujaza rutuba na vile vile siha, huku ukipokea mawaidha yanayoambatana na mlo huo kupitia mashekh wetu.
Pata ujuzi wa kipekee naye Rahma Swaleh akikuandalia mbinu kadha wa kadha za futari zetu, huku ukituzwa mawaidha ndani ya Horizon TV.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji, tukiwa katika mchuano huu mkali baina ya Wamy High School na Haidar Secondary School, ikiwa ni msimu wa tano wa Ramadhan Quiz Show. Tunaendelea ala barakatillah, tukianza na Haidar Secondary School, Sira 1 to 10.
Number 2.
Nambari ya pili katika maswali ya sira yasema, mfalme yupi Allah alimwangamiza kupitia mbu? You can discuss your next number, Wamy High School. Allah amewaangamiza majabari na madikteta kupitia viumbe vyake tofauti tofauti, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Lakini kuna mmoja ambaye mdudu mdogo zaidi ilikuwa sababu ya kufariki kwake. Naam, Namrud.
Namrud.
Namrud, ndugu yetu amesema Namrud na amelenga. Barakallahu fikum. Naam, Wami.
And number 5.
Nambari ya tano katika maswali ya sira inasema, namba 5, taja jina kamili la Sheikh aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar na Kenya na mfasiri wa Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Mfasiri wa Quran kwa lugha ya Kiswahili. Alikuwa kadhi mkuu wa Zanzibar na Kenya na pia alikuwa ni mfasiri wa Quran kwa lugha ya Kiswahili. Naam.
Sheikh Saleh Abdullah Al-Farsi.
Again, muangalie
Sheikh Saleh Abdullah Al-Farsi.
Sheikh Saleh Abdullah Al-Farsi. Jawabu ambayo niko nayo hapa ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Barakallahu fik ya Yusuf. Swali lenu la pili katika sira.
Number 3.
Nambari ya tatu yasema, Nabii Ibrahim na Nabii Lut alayhim assalatu wassalam walikuwa wakihusiana vipi? Nabii Ibrahim na Nabii Lut alayhim assalatu wassalam walikuwa wakihusiana vipi? Mitume wengine walikuwa wakihusiana kwa ukaribu, wakiwemo Nabii Lut na Nabii Ibrahim. Naam.
Walikuwa cousins.
Cousins, ndugu yetu Zaid amesema ni cousins. Hapa jawabu ambayo ninayo ya Zaid, mtu na ammi wake. Mtu na ammi wake, kumaanisha Ibrahim alikuwa ni ammi wa Lut alayhim assalatu wassalam. Swali lenu la mwisho katika sira,
Number 10.
nambari ya 10 yasema, je, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopanda katika mbingu ya saba usiku wa Mi'raj alikutana na mitume wangapi? Alikutana na mitume wangapi? Wataje watatu katika wao. Alikutana na wangapi? Na taja watatu.
Tatu tatu Sheikh Musa.
So mtume alikutana na mitume kadhaa katika safari yake ya Mi'raj. Alikutana na watume wangapi kwa ujumla? Wataje watatu. You have around 15 seconds.
And alikutana na wanane.
Alikutana na wanane, watatu kati yao Musa, Yusuf, Ibrahim alayhim salatu wassalam.
Musa alayhi salam, Yusuf alayhi salam, Ibrahim alayhi salam.
Jawabu ambayo ninayo hapa al-akh Yusuf, mtume alikutana na mitume wanane na hao waliowataja ni miongoni mwao, kwa hivyo umelenga. Nadhani tumemaliza sehemu ya sira, tunaingia sehemu ya fiqhi, second last part of our competition between these two teams, na tunaanza na Yusuf, number 1 to 10.
Number 4.
Nambari ya 4 yasema, mbali na sijida au sajida za swala, taja aina tatu zingine za sujud. Mbali na sajida za swala, taja aina tatu zingine za sujud.
Tilawa. Yasawi.
Naam.
Sijdatu shukri, sijdatu tilawa, sijdatu sahwi.
Shukri, tilawa, sahwi. Barakallahu fik. Mpenzi mtazamaji, natarajia umepata sajida hizo, zijue, zitambue, zifanyie kazi. Your first question in fiqh.
Number 2.
Nambari ya pili inasema, Zaid, ni nini maana ya ayamu tashriq? You have choices. Ni nini maana ya ayamu tashriq? Siku tatu za kufunga kila mwezi, ayamu tashriq. B, siku tatu baada ya Eid al-Fitr. C, siku tatu baada ya Eid al-Adha. D, siku tatu katika Muharram. Ayamu tashriq ni zipi?
A.
A. Ndugu yetu amesema A, siku tatu za kufunga kila mwezi. Jawabu ambayo niko nayo ni siku tatu baada ya Eidul Adha. Ayamu tashriq huwa ayamu siku tatu za kufunga kila mwezi ni ayamul bid. Ayamu tashriq ni siku tatu baada ya Eidul Adha. Your last question in fiqh.
Number 8.
Nambari ya 8 inasema taja aina mbili zozote za talaq. Aina mbili zozote za talaq. Two types of talaq.
And li'an, mubarat.
Li'an na mubarat. Haya, jawabu ambayo niko nayo hapa ni kuwa inayotolewa na mume, khul', fasakh na mubarat. Kwa hivyo natarajia majaji wamekupata. Your last question in fiqh.
Number 3.
Nambari ya tatu yasema, taja aina tatu za swala ambazo huswaliwa nyakati maalum. Prayers of special occasions. Swala tatu zinazoswaliwa nyakati maalum. Naam, Zaid.
Salatul khusuf.
Salatul kusuf,
Salatul khusuf.
salatul khusuf,
Khusuf. Salatul janaza.
salatul janaza. Mumaliza. Haya, barakallahu fik.
Zaid ametutajia kusuf, khusuf na janaza. Tunaingia sehemu ya misho, sehemu ya lugha ya Kiarabu, ambapo hapa swali ni moja tu, mara nyingi yenye jawabu fupi, lakini it can make a very big difference. Kwa hivyo tunaomba Haidar Secondary School na Wami, Mwarabu kati yenu amakinike na aweze kuokolea jahazi timu yake. Haya, tunaanza na Zaid na timu yake, number 1 to 10.
Number 2.
Number 2 inasema udhkur anwa' al-jam' al-thalath. Udhkur anwa' al-jam' al-thalath.
مؤنث سالم. جمع التكسير.
Anwa' al-jam'.
مذكر سالم.
Anwa' al-jam' katika lugha ya Kiarabu kuna jam' mbalimbali. Naam.
جمع مذكر سالم.
Jam'u mudhakkar salim, jam'u muannath salim, jam'u taksir.
جمع المؤنث سالم. جمع التكسير.
Barakallahu fik ya Zaid, na hiyo ndio jawabu niko nayo hapa kwangu. Naam, Yusuf. 1 to 10 except 2.
Number 4.
Nambari ya 4 nasema ma hiya jam'u kalimati, we have more than one word, so prepare to write. Ma hiya jam'u kalimati sahifa wa hujra. So عندنا صحيفة وحجرة. كلمة صحيفة ما هي جمعها وكلمة حجرة. So tuko na mufrad sahifa na tuko na kalima nyingine hujra. You have around 10 seconds to go, Yusuf.
Suhafa.
Sahifa na hujra. Naam. You have 5 seconds.
Suhafa Hujurat.
Ndugu yetu amesema suhafa wa hujurat. Jawabu ambayo niko nayo hapa Yusuf ni suhuf jamu sahifa na hujurat jamu hujra. Hapo ndipo tumefikia kikomo ya kati ya timu hizi mbili, Wami High School na Haidar Secondary School. Bila shaka ndugu zetu wote wameonyesha very high potential ya kuwa wamejiandaa na wamekuja kushinda. Kwa hivyo wacha tuone kati ya Wami na Haidar ni nani ambaye amebahatika kuweza kuproceed. Unfortunately ni knockout. Kwa hivyo anayeshindwa hapa tunamtakia kila la khairi na wala asife moyo insha Allah taala. Naam, Sheikh Muhammad Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mchuano huu katika michuano iliyotangulia ndio ulikuwa mkali na wamekaribiana, lakini hatuna budi tuwe na mshindi mmoja wa kuelekea mbele, lakini kila mmoja ni mshindi biidhnillahi taala.
Moja
Lakini atakayekwenda nyumbani inamaanisha baada ya mwaka ndio atarudi tena hapa. Tukianza na Haidar, vijana wetu kutoka Haidar wamejipatia alama 77.5, 77.5, na ilhali their counterpart ndugu zao kutoka Wami wamejikusanyia 80.42,
77.5. Masha Allah, mubarak alayhi. 80.2, 80.42.
80.42.
Masha Allah. Kwa hivyo mwachana alama ngapi Sheikh?
Hizi ni alama tatu tu, hata kupungua.
Masha Allah. So jazakumullahu khair, all the best Wami High School, Haidar, barakallahu fikum, mmejikakamua kabisa.
Less than 3.
Sijui kama is there any reaction washindi? Any comment? No comment? Illa alhamdulillah. Masha Allah. Mubarak alaikum. Zaid, jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi isipokuwa kuwazawadia ndugu zetu wa Haidar. Na muomba ustadh hapa, sijui ni ustadh wa shule gani, lakini tafadhali wapatie ndugu zetu zawadi zao. Jazakallahu khairan. Shukran ustadh, barakallahu fik. Shukran, salamia pia hawa. Shukran, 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 barakallahu fikum. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi isipokuwa kuwapongeza timu zote hizi mbili kwa juhudi zao, na tunawatakia kila la khairi insha Allah taala. Kuna mchuano mwingine mkali zaidi ambao unafuata, kwa hivyo usiende mbali, makinika, tutarejea hivi punde insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu, nasi tuwe ni tayari, hima hima tujaribu, ukiuliza swali tazawadi wakijibu. Hiki ni kipindi bora ambacho chaendelea, kimesimama imara na sisi.